Lafi illiyin, zindukeni mfahamu kwamba kitabu cha maandiko ya kumbukumbu za watu wema kiko kwenye illiyin. Huku mwanzo tulisema kila mtu hapa duniani ana mafolda mawili mbele ya Allah huko kunakotunzwa kumbukumbu. Folda moja liko motoni na folda moja liko peponi. Folda la motoni munawekwa files za mambo maovu yote ambayo mtu huwa anayafanya, na daftari lake liko kwa jina lake. Fulani leo kafanya hichi, baadaye kafanya hichi, mpaka siku inamalizika, ambalo ndo tulisoma kuanzia aya ya 7, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, sijjin iko motoni. Na mtu huyo huyo analo folda jingine la pili liko illiyin, ndo hilo ambalo kuanzia hiyo aya ya 18 hili huwa linawekwa kumbukumbu za mema anayoyafanya mtu. Ana folda lake kwenye masjala ya illiyin, lipo kwa jina lake. Mema yake yote anayoyafanya huwa yanatunzwa huko. Siku ya mwisho baada ya kufufuliwa, patafanywa compilation, mjumuiko. Faili zilizoko kwenye sijin zitaorodheshwa pamoja na faili zilizoko kwenye illiyin. Aandikiwe muhusika huyu ripoti yake yenye mambo yote aliyoyafanya. Kwa hiyo hicho kitabu atakachogaiwa kila mtu kitakuwa kina mambo yake aliyoyafanya ndani ya umri wote alioishi duniani, mazuri yake na mabaya yake. Ila kama mtu maovu yake ni mengi zaidi kuliko mema, jina lake litaitwa kwenye chumba cha sijini, kwa sababu haya mema yake kidogo yatachukuliwa, hiyo compilation itafanywa huku kwenye sijini, jina lake litaitwa upande huu huku. Na atakapokuja kupewa kitabu chake, huyu ndo atakayepewa kwa mkono wake wa kushoto, nyuma ya mgongo. Na kama mtu mema yake ni mengi kuliko maovu, yale maovu yake machache yatatolewa kule kwenye sijini, compilation ya mambo yake itakwenda kufanywa kwenye illiyin, jina lake litaitwa huku, na hivyo vitabu vitakogaiwa kitabu chake atapewa kwa mkono wa kulia. Haya ndo mambo yatakavyofanyika. Sasa kalla, tumeambiwa hii ni harfu arrad'i wa zajari. Ukiikuta hiyo ipo kwenye Qur'ani, maana yake unaambiwa hebu zinduka kama umeghafilika, kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako, hebu elewa hivi: inna kitaba al-abrari, hakika kumbukumbu za watu wema, mema yao wanayoyafanya hapa duniani, la fi illiyina, yanatunzwa au zinatunzwa kumbukumbu hizo kwenye illiyin. Wama adraka ma illiyun, na kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu kwa sasa nini illiyin? Maana hakuna aliyeiona na hafiki mtu huko sasa hivi. We uko hapa unaambiwa tu kwa taarifa yako kuna kitu hichi kinafanyika, lakini we hapa ulipo utakijuaje? Huwezi kukithibitisha kwa hawasi, macho yako hayawezi kuona hilo, na masikio yako ndio yanakuwa yanasimuliwa tu kama hivi. Moyo wako inategemea utakavyouseti kuamini haya na kutokuamini haya. Lakini kwa taarifa yako, wama adraka ma illiyuna, kitu gani kinaweza kikakusaidia ukafahamu nini hii illiyun? Kitabu marqumu, kitabun alaiha rakmun, ni kitabu chenye nembo imeandikwa kumbukumbu za mtu, na kitabu kina jina lake. Hichi ni kitabu cha fulani na haya ndo mambo yake.
Yashhaduhu almuqarrabuna, wanaofika huko kwenye iliyin ni wale almuqarrabun. Shahid maana yake ni hadhir, anaye uwezo wa kuhudhuria huko iliko iliyin sio yoyote tu. Almuqarrabuna ni wale malaika ambao wako karibu na Allah kwa dhamana na nyadhifa walizopewa. Hata hao malaika wana mipaka kwenye maeneo yao. Anayefika hapa, anayeruhusiwa hapa ni mtu au ni kiumbe wa aina fulani, asiyekuwa huyu hawezi kufika. Kama hapa duniani tunavyofanya sisi binadamu wenyewe, naambiwa hii ni kambi ya jeshi, asiyehusika haruhusiwi. Au unaweza kwenda ofisi ya kawaida ya kutoa public service ukaambiwa eneo hili haruhusiwi asiyekuwa muhusika. Kuna restrictions katika baadhi ya maeneo hapa hapa. Kwa hiyo na Allah naye malaika wake kawawekea restriction, sio kwamba wapo huru kufanya kila jambo, kwenda kila mahala. Mahala humo sensitive, wanafika watu au viumbe maalum kwa nyadhifa zao walizopewa na dhamana zao za kiutendaji. Hawa ndo wanaruhusiwa huko na sio wengineo. Yashhaduhu almuqarrabuna, wanaofika huko kwenye kitabu hicho ni wale walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao. Malaika nao pia wana vyeo na dhamana za kiutendaji. Suala hili hawa ndo wanashughulikia na si mwingineo. Innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema wallahi wataishi kwenye neema. Innal abrara, hakika ya watu wema. Kitabu al abrari ni records za watu wema. Sasa abrari wenyewe la fi naimin, wallahi wataishi kwenye neema. Si utani, kuna maisha huko, na hayo ndo maisha kuliko haya mlionayo hapa. Kwa hiyo anayejua maisha na thamani yake hapa atengeneze maisha yake ya huko, lakini watakaoondoka hapa na rekodi ya kwamba hadha minal abrari, huyu ni katika watu wema, wallahi watu hawa wataishi kwenye neema. Huko ndo kunako maisha. Alal araiki yanzurun, watakaa kwenye viti vya fahari wakiwa wanaangalia neema mbalimbali walizopewa na Mola wao. Taarifu fi wujuhihim, utaona katika nyuso zao, yani ikitokezea ukiwaangalia tu utaona katika nyuso zao nadhratan naimi, ule mng'aro wa neema. Yani unajua hawa jamaa wana maisha, sio vihande. Maana mwenye maisha anajulikana hata kama ana sura mbaya, lakini anaoga vizuri kwa sabuni za ghali, ana krimu zake mwenyewe maalumu anaweka, anapiga pamba za nguvu. Ukimuona mwenyewe katoka kwenye gari lake, unajua jamaa ana maisha. Kwa hiyo unamuona mtu usoni mwake ana mng'aro wa neema. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kinachotokana na rahiq almakhtum. Khitamuhu miskun, mwisho wake kinywaji hicho unapata harufu ya miski. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na ili kupata matokeo hayo haya shime basi na washindane wale wenye kushindana. Atanafusu ni mashindano. Si hapa tunashindana mashindano magumu ya triathlon, marathon. Mtu anajipinda karibu afe, anataka atokee mshindi wa kwanza apate zawadi kubwa. Na wanaotaka zawadi kubwa za akhera washindane basi wenye kushindana. Wa fi dhalika, na ili yapatikane mafanikio ya huko, hapa ndo mahala pa kuyatafuta. Washindane, kila mmoja atake kufanya vizuri zaidi, apate matokeo makubwa kuliko mwingine. Wamizajuhu min tasnimin, pametajwa kinywaji min rahiqin makhtumi. Mizajuhu, mchanganyio wake, sijui tuite kisio, Min tasnimin, umefanywa kwa tasnim. Na ukijiuliza nini tasnim, ainan yashrabu biha almuqarrabun. Tasnim ni chemchemu au ni mto. Kinywaji cha mto huo wanakunywa watu maalum. Ile almuqarrabuna ya kwanza wale ni malaika, yashhaduhu almuqarrabun, ni malaika maalum ndo wanafika kunako hilo buku la records. Hii muqarrabuna ya hapa ni wanadamu sisi, kama tulivyozungumzwa kwenye Suratul Waqia. Allah amesema idha waqa'atil waqia laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a, kitakapokuja kiyama ambacho kutokea kwake sio uongo, ni tokeo la kweli. Kiyama kikija kitawafinya baadhi ya watu na kitawanyanyua baadhi ya watu. Alwaqi'atu ni kiyama. Sasa idha waqa'atil waqi'atu, kikija kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kuja kwa jambo hili sio uongo, hamtaniwi, ni kweli kipo. Alwaqi'atu alkhafidatu rafi'a, kiyama kikija kitawafinya baadhi ya watu na kitawanyanyua baadhi ya watu. Kufinya maana yake ni kumuondolea mtu haiba na thamani yake. Hapa alikuwa anatanua mheshimiwa, yuko juu, ana maisha, lakini tukio hili likija, kwa sababu hakuwa mtu wa haki, hakuridhiwa na Allah, Allah ni adui yake, tukio hili litamuondoshea ile haiba yake ya duniani, kwamba huyu ni mfalme fulani, huyu ni tajiri fulani, huyu ni mshefa fulani. Hilo tukio lenyewe likija, huyu linamfinya na kumpotezea thamani yote, hajulikani kabisa kama alikuwa nani hapa ardhi. Lakini huenda akawepo mtu alidhalilishwa sana, alionewa sana, akadhulumiwa sana, lakini alikuwa yuko kwenye haki, katenda sawa mtihani wake, karidhiwa na Mola wake. Tukio hilo likija litamnyanyua na kumweka kwenye hadhi yake stahili. Huko yeye ndo ataonekana huyu ni mheshimiwa, ana kiwango, mtu mwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa karidhiwa na Mola wake. Kwa hiyo kikija kiama kita sort out watu, yule wa juu huko ndo anaonekana huyu ni wa juu, na yule wa chini hata kama hapa duniani alikuwa juu, hilo tukio litamfinya ashuke chini, atakaa katika watu dhalili. Sasa muqarrabun kwa mujibu wa Suratul Waqia, Allah amesema idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbatha wa kuntum azwajan thalatha. Yani tutakapofanya universal destruction, tukabomoa dunia yote hii, ardhi ikavurugwa, iletwe nyingine hiyo ya kudumu, sio hii ya muda, muda wake hii itakuwa imekwisha. Milima itang'olewa ng'olewa na itakuwa inatembea angani kama anavyotembea mawingu. Milima hiyo Kilimanjaro, Mount Everest, Mount gani, Mount gani. Na nyinyi mtakapofufuliwa, ardhi itakuwa haina mlima, imenyooka tambarare, lakini mtagawiwa binadamu mafungu matatu. Sasa mafungu matatu ndo akatajwa, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun. Yani ni wanadamu katika utumishi kwenye dunia hii ya Allah, wao walikuwa ni watu wa kiwango cha juu, watu wa daraja la kwanza, hao ndo mukarrabun, first class, wenye ufaulu mkubwa, hao ndo mukarrabun, wanadamu ambao siku ya Kiyama hadhi zao zitakuwa ni za juu, wamefanya vizuri upande wa dini ya Allah. Kwa hiyo tuanze kwenye hiyo aya ya 18, tafsiri yake Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyina, Kalla.